Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa mataifa ya Umoja wa Ulaya kuendelea kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na kutotumia zaidi nishati za makaa ya mawe na mafuta katika majibu yao ya kukabiliana na kupanda kwa bei za nishati ya gesi na hofu ya kuwepo kwa uhaba wa nishati hiyo katika msimu ujao wa baridi. Russia imepunguza usambazaji wake wa gesi kwa mataifa ya Ulaya tangu ilipoivamia Ukraine kijeshi, hatua iliyosababisha bei ya nishati hiyo kuongezeka. Naibu mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Nada Ali Nashif ameliambia baraza la umoja huo linaloshughulikia haki za binadamu kwamba hakuna muda wa kurudi nyuma, hasa wakati huu kunakoshuhudiwa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Alitolea mfano mafuriko yaliyotokea Pakistan na kuathiri watu milioni 33. Amesema mambo kama haya hutokea wakati dunia inashindwa kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.